Hizi ni bidhaa zitokanazo na mawe asilia zinazochakatwa katika kiwanda cha kipekee cha marumaru hapa nchini, yanayochimbwa katika mgodi uliopo kijiji cha Majimoto Nanyara, wilayani Mbozi mkoani Songwe, ambao huchakatwa kwenye mfumo mzuri wa matumizi kulingana na mahitaji ya kila siku. Kampuni hii ya kuzalisha marumaru ya mawe Marmo e Granito ipo Iyunga, mtaa wa Viwanda, jijini Mbeya, ikiwa na umri wa miaka 17 tangu ianzishwe mwaka 2004 na miaka 13 tu tangu kiwanda hiki kianzishe rasmi uzalishaji wa bidhaa za mawe mwaka 2008. Mawe haya hupitia mchakato anuai kabla ya kugeuka kuwa bidhaa, baada ya kusanifiwa kwa ustadi, umaridadi na ufundi mkubwa, na baadaye kuwa samani imara zinazoweza kutumiwa maofisini na majumbani.
Material hii inaonekana hapa hapa kwamba hii ni material inadumu maisha, ni jiwe halisi, haipauki. Hii rangi ni ya Mungu, jiwe ya Mungu. Sisi tunaikata kama mbao inachanwa vile vile mbao zinachanwa.
Zaidi ya wanahabari 40 kutoka mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa, Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar wamehudhuria mafunzo ya siku 5 ya habari za kiuchumi, biashara na fedha kwa kuwezeshwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Miongoni mwa mambo ambayo wamejifunza wanahabari ni pamoja na vyanzo mbalimbali vya kiuchumi vinavyochangia na kuchagiza pato la taifa, kama vile kiwanda kama hiki ambapo Benki Kuu ya Tanzania BOT ndio msimamizi na mzalishaji mkuu wa fedha zinazoingia kwenye mzunguko kote nchini. Hapa wanahabari wamefanya ziara na kubisha hodi hadi kiwanda cha marumaru ya mawe halisi na asilia cha Marmo e Granito kwa lengo la kujifunza uzalishaji utokanao na malighafi asilia ya miamba ya mawe inayochimbwa ardhini. Victoria Msina ni kaimu meneja wa uhusiano wa umma na itifaki kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Anatoa utambulisho kwa wanahabari waliofanya ziara ya kimafunzo kiwandani hapo kwa uongozi wa kampuni ya Marmo e Granito.
Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Mbeya, Songwe, Katavi na Rukwa. Wako pamoja na sisi kama nilivyokuambia last week ulipokuja, tuna mafunzo tunawajengea uwezo kuhusu kazi zetu na kujenga pia mahusiano mazuri na wao. Kwa hiyo sasa, pamoja na kwamba wanajifunza kazi za Benki Kuu, tumeona ni vizuri wakaona mambo mbalimbali ambayo yanachangia kukuza uchumi wa nchi, na katika mojawapo tuliona ni hapa kwako, kwamba tumeona waje hapa waone jinsi gani ambapo umeongeza thamani ya mawe yetu kiasi kwamba yanaongeza pato la taifa.
Akitoa taarifa za uzalishaji wa kiwanda, meneja utawala wa kampuni ya uzalishaji marumaru ya Marmo e Granito anaeleza.
Mradi huu ni wa wazalendo na Watanzania. Pongezi. Kwanza, kwa dhati kabisa tunapenda kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mipango, mikakati na jitihada za kizalendo za kuinua uchumi wa nchi hii ikiwemo uchumi wa viwanda. Aidha, tunapenda kuipongeza taasisi ya Benki Kuu Tanzania kwa maana BOT kwa hatua yake ya kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari za biashara, uchumi na fedha yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kuelimisha umma wa Watanzania masuala ya uchumi na uwekezaji. Aidha, tunaamini kuwa kupitia mafunzo hayo basi waandishi wa habari hawa walioko mbele yetu na vyombo vya habari vitatusaidia sana kuufahamisha umma wa Tanzania katika kuufahamu uwekezaji wetu na hivyo kufungua fursa zaidi za masoko ya bidhaa zetu ndani na nje ya nchi. Awali ya yote, kiwanda hiki kilianza kufanya kazi zake mnamo mwaka 2004 na baadaye kampuni hii iliamua kuweka mpango wake wa miaka 5 ya upanuzi wake wa kiwanda na hatimaye mwaka 2008 kampuni iliweza kununua mitambo mipya na ya kisasa na kufungwa mpaka kukamilika kwake. Ikumbuke kuwa hapo awali kiwanda hiki kilikuwa kidogo na chenye kutumia teknolojia ya kizamani na yenye uwezo mdogo pia wa kuzalisha mali. Hivyo kwa wakati huo kazi kubwa ilikuwa ni kusafirisha malighafi nje ya nchi, na lengo kuu la kampuni ni kupanua mradi huu ili kuthamanisha malighafi yake ili kukidhi hitaji la soko la ndani na nje ya nchi. Kampuni kama mwekezaji wa ndani ya Tanzania kwa hakika inajivunia kazi nzuri ya kuanzishwa kwake, ingawa Pia zipo changamoto kadha wa kadha, mojawapo upungufu wa maji wakati wa kiangazi, kwa sababu mradi wetu unategemea sana maji, uwepo wa maji, lakini pia miundombinu na soko la ndani. Kwa hiyo uwepo wenu waandishi wa habari na kwa uwepo wa BOT leo itatusaidia kutusaidia kutupata soko la ndani la nje. Wito: kutokana na uwepo wa mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini, nasi tunakiri kuwa mwelekeo mzuri wa kiuchumi. Hivyo wito wetu kwa taasisi mbalimbali za serikali, jumuiya ya waandishi wa habari mkoani Mbeya, taasisi binafsi na taifa kwa ujumla zituunge mkono basi katika kununua bidhaa zetu bora za ujenzi zinazozalishwa hapa kiwandani, mfano TBA, NHC, NSSF na hususan wakati huu ambapo serikali imeamua kuhamia mkoani Dodoma. Tunaamini pale zipo taasisi mbalimbali ambazo zingeweza kujengwa kwa kutumia bidhaa zetu. Tunashukuru uongozi wa BOT mkoani Mbeya kwa ushirikiano wanaotupatia, na sasa wamekuja na mpango mpya wa kutembelea wawekezaji wa ndani ili kujua fursa zaidi za kiuchumi zilizopo nchini. Nasi tunaamini kuwa kwetu ni fursa nzuri zaidi yenye kutusaidia kuendeleza wawekezaji wa ndani ya nchi. Mwisho, waandishi wa habari, tunawashukuru tena kwa BOT kuandaa ziara hii ya kwanza ya waandishi wa habari kutembelea kiwanda chetu baada ya mafunzo tu mlioyapata. Aidha, tunawakaribisha tena kutembelea kiwanda chetu, hivyo tunawatakia ni heri na afya njema katika majukumu yenu ya kujenga taifa letu Tanzania.
Nianze kwa kutoa maelezo kama ifuatavyo. Tumesema hii ni jiwe la asili linachimbwa katika mkoa mpya sasa wa Songwe, eneo la Nanyala Maji Moto. Kama mlivyokuwa mnaingia eneo la kiwanda, mnaona mawe yamepakiwa hapa, yapo foleni kuingia kwenye zamu ya kukatwa. Haya mawe yakishaingia hapa, yanatoka kwenye hiyo yadi, yanasafirishwa kwenye hii njia ya reli kwa kiberenge maalum kinachoendeshwa na umeme kama mnavyoona. Kwa hiyo jiwe hilo likishaingia kwenye ile mashine pale, linaanza kukatwa kama mnavyoona, linakatwa kwa kutumia misumeno ambayo imesetiwa standard. Kwa hiyo itakatwa kuanzia juu mpaka chini. Kwa kawaida jiwe moja la marumaru linakatwa si chini ya masaa 8 kwa kutumia maji. Kwa hiyo operator wa mashine lazima awe makini kwa kutumia maji pamoja na umeme. Kwa hiyo hapo jiwe linakatwa. Baadaye likishamaliza kukatwa linakuwa na sura tofauti.
Kwa upande wao, baadhi ya wanahabari ambao wamehudhuria mafunzo haya ya siku 5 ambayo yametolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT yahusuyo uchumi, biashara na fedha, wanaeleza namna ambavyo wamenufaika na ziara hiyo ya kimafunzo kiwandani hapo.
Kitu ambacho nimejifunza kwanza ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na Watanzania hawa wazawa. Lakini pia nimejifunza umuhimu wa kama mwananchi kutembelea viwanda ambavyo tunakuwa navyo kwenye maeneo yetu, maana kuna vitu vingi ambavyo mtu akija unakuja kujionea tofauti na ile kuambiwa. Kuambiwa unakosa uhalisia, lakini unapofika kwenye kiwanda kama tulivyofika hii leo, kwa kweli tunatoka na uhalisia, na hata tunapokwenda kuandika habari zetu za masuala ya uwekezaji ama masuala ya uchumi, tunakuwa na mtazamo wenye kueleweka, na hata unapoandika makala yako itatoka na uhalisia, kwa sababu umefika eneo la tukio na umejionea uwekezaji waliowekeza wenzetu hapa.
Mimi kwa kifupi ni kwamba nimefurahia sana kwanza kukielewa hiki kiwanda cha Mebo kwa sababu nimekuwepo Mbeya hapa lakini sijawahi kupata nafasi ya kuja kutembelea eneo hili. Kikubwa ni kwamba nimejifunza mengi, pia nimeona jinsi ambavyo mawe yanachongwa na thamani ya mawe jinsi yalivyo. Kiukweli nimefurahia sana na pia kama mwanahabari nafikiri fursa hii nitawaelekeza watu, pia nitafafanua vizuri kuhusu muonekano wa mali hizi asili za nchi yetu jinsi ambavyo zipo. Kikubwa nimefurahia sana.
Jifunza vingi sana ikiwemo kutembelea moja kati ya vitu ambavyo sikuwahi kuviona, lakini pia ni vingi nimejifunza, nimeenjoy, lakini kikubwa ambacho mimi nasema ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba Tanzania imetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ikumbuke kwamba 2015 Tanzania hadi 2020 Tanzania iliweza kuja kutajwa Hadi ifike kutajwa kuwa ni nchi ya uchumi wa kati ni pamoja na viwanda. Na moja kati ya kitu ambacho tumekitembelea siku ya leo huko maeneo ya Iyunga, tumeona kiwanda ambacho hicho kiwanda bwana kimekaa kiasili, lakini ni moja kati ya kitu ambacho tunasema ni rasilimali, ni vivutio, lakini ni moja kati ya kuongeza pato letu la taifa.
Zama za kwamba marumaru inayozalishwa Mbeya imefungiwa ama haipo, hazipo hizo. Mmejionea waandishi wa habari, bidhaa zipo na zenye ubora wa hali ya juu, zinazalishwa katika mkoa wetu wa Mbeya, zinachimbwa katika mkoa mpya wa Songwe, zinachakatwa, bidhaa ziko katika ubora unaokubalika. Kwa hiyo katika ofisi zetu na taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi, hizi ndizo nyakati sahihi za taasisi hizo kutumia bidhaa hizo zitakazo kunufaisha mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Kutoka hapa katika mafunzo ya wanahabari za biashara, uchumi na fedha ambayo yamefanyika kwa siku 5 ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Forest jijini Mbeya, na kuwahusisha wanahabari 43 kutoka mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar. Ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini